Simba bila Chama haiwezekani, hapana. Pia kwenye mechi atakayoanza inawezekana akaanza au asianze, lakini bado anabaki kuwa bora na ubora wake uko pale pale. Japo sio kwamba Simba ndio amemuomba Chama msamaha, hamna. Simba hawezi kumuomba Chama msamaha, hata kama amemuomba, ukiangalia pia hata kosa ambayo Chama alifanya hadi sasa hivi halijulikani kosa gani. Maana Simba kutoka ndani kusema kwamba Chama kaikosea Simba kosa fulani, na hata msamaha ulioombwa hawajasema kwamba Chama kaomba msamaha kwa njia gani, isipokuwa wamesema kwamba Chama ameomba msamaha na msamaha amesamehewa, kwa hata kwenye mechi zinazofuata za ligi kuu. Kwa nafasi yake kwenye timu bado ipo na bado mchezaji tegemezi licha ya yote ambayo imetokea katika kipindi hichi cha nyuma. Kwa nadhani bado nafasi yake ipo na kama akipata nafasi ya kucheza basi atafanya vizuri hata kama amechelewa kufika kambini, lakini pia alipokuwepo alikuwa kwenye timu ya taifa, japo alikuwa akiaminika kwamba Simba muda wote wachezaji wanakuwa kambini, wanakosa mazoezi.
Pia kesho Simba ana mchezo dhidi ya Mashujaa. Unamwona Chama akianza kwenye mchezo huo?
Inategemea na approach ya kocha kwenye mchezo huo. Chama anaweza akaanza kwenye mchezo endapo kocha akiamua kumpanga, lakini pia haitakuwa na effect kama hataanza, kwa sababu atakuwa ametoka kwenye michuano ya AFCON, inatakiwa apumzike kidogo.
Hajafanya training na wenzake na ni mchezaji muhimu.
Yeah, of course mchezaji muhimu, lakini sio kwamba asipokuwepo timu itacheza. Ukiangalia
Mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza.
mchezaji muhimu kikosi cha kwanza, lakini mechi kadhaa nyuma hajaanza kikosi cha kwanza timu perform. Kwa hiyo bado haina effect sana. Pia anaweza asianze maana pia hajafanya training na pia hakuwepo kwenye timu kwa muda mrefu.